Mantiki ya Bwana Mtume kusema istaid lilmauti qabla nuzul, kila wakati jiandae na kifo kwamba wewe utakufa, na usidharau amali yoyote, hata ile kokwa ya tende. Hata ukija msikitini hapa ukiona tende zinagawiwa, ile kokwa ya tende wewe ukaichukua, badala ya kula wewe ukampa mtu mwingine, usidharau ile. Inawezekana ikawa sababu kubwa ya wewe kuingia peponi. Na mara nyingine lete maji msikitini. Una uwezo wa kununua chupa ngapi za maji, lete msikitini. Watu wakisali salatu tarawih wamesimama muda mrefu, unajua wanataka maji, wagaie watu. Ile chupa ya maji unayotoa wewe huenda ikawa ndo katika amali kubwa ambazo Mwenyezi Mungu atakuokoa nazo siku ya Kiyama. Mtizame Mtume sala sallam anatolea habari katika hadithi iliyotolewa na Abu Huraira, anasema bainama rajulun yamshi, kuna siku moja bwana mmoja alikuwa anatembea, idh ishtadda bihi alatash, muda akapata kiu kali, faraa bijanibihi bi'ran fanazala fiha wa sharib, akakiona kisima akashuka ndani ya kisima akanywa maji. Falamma kharaja minha, alipotoa kutoka kisimani, faraa kalban yalhathu min shiddati alatashi yakulu thara, akampata mbwa nje ya kisima. Yule mbwa namna alivyokuwa na hali ya kiu iliyombana, akawa anarambaramba mchanga pale kisimani, kuna maji maji yakimwagika mwagika yale. Basi yule mbwa anatamani na yeye apate maji, lakini mbwa hawezi kushuka katika kisima, wala mbwa hawezi kuchukua debe akafunga kamba mtungi akachota maji. Yule bwana alipomuona mbwa yakulu thara, akasema laqad balagha hadha alkalbu min alatash ma kana qad balagha bi, huyu mbwa kiu iliyompata ni kama ile iliyonipata mimi. Fanazala thaniyan ila bi'r, fanazala ila albi'r, akashuka mara ya pili. Sasa mara hii haendi kunywa yeye, kishashiba, anaenda kumchotea maji mbwa. Famalaa khuffahu maa, hadithi nasema akajaza khuf. Khuf unazijua Ustaz Khalid alitusomesha hapa, almashyu ala alkhuffain. Alhamdulillah, huu msikiti umekuwa na nur na fiqhi na usul na tafsir. Mwenyezi Mungu atupe nur katika nyoyo zetu. Khofu ni viatu ambavyo sio viatu vya kawaida, ni kama mfano wa socks, jaurab, lakini ni ngumu, unaweza ukatembelea kama vile umevaa viatu. Ile mara nyingine inafunika mpaka mguu. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa na hofu, anasema lamma nazala fil bi'ri malaa khuffahu ma'an thumma raqiya bihi fasaqahu alkalb. Anasema famasaka khuffahu bifami. Angalia jitihada hii, huku anapanda kisima na achupe huko nje, hofu ile alobeba maji ameing'ata katika mdomo wake huyu bwana, maji asipate, kwa sababu huku amekamata, ndio kushuka nje ya kisima. Fasaqa bihi alkalba, akamnywesha. Sio kumnywesha mtu, mbwa. Mtu akikuita mbwa, vita vyake haviwezekani, tusi kubwa sana. Lakini huyu mtu anamnywesha mbwa, sio mbwa mtu tunayemtukana, mbwa mnyama. Fasaqa, akamnywesha. Alipomnywesha ikawaje? Fashakara Allahu lahu, fashakara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu akamshukuru huyu aliyenywesha mbwa. Faghafara lahu, akamsamehe makosa yake. Kalb. Vipi ukimnywesha imamu wetu hapa anaposalisha? Na hiyo haina maana kwamba naomba maji. Hii ni ibra, mazingatio. Tofauti kati ya binadamu na mbwa ni kubwa. Mbwa amesababisha mtu amesamehewa. Vipi ukimpa mtu aliyefunga akajinyima usiku mchana kutwa na shahawati ambazo zimemfanya Allah akasema yatruku taamahu wa sharabahu min ajli, anaacha chakula chake wa shahwatahu na matamanio yake kwa ajili yangu. Allah anasema saumu nitampa mimi malipo, wewe ukampa maji tu, jambo kubwa sana. Bali zaidi ya hiyo, riwaya nyingine inasema mwanamke malaya A'azzakumullah, ni jina baya, lakini lilivyokuja baghi, almar'atu albaghi au baghiya min bani Israil, katika wana wa Israeli, yeye ndo anapita katika kisima kile, akampata mbwa anakula matope kwa njaa. Yule mwanamke alikuwa na viatu vile kabul ali, viatu vya kike vile vinalia koko koko koko. Basi akachukua kiatu chake akateka maji akamnywesha mbwa. Faghafara Allahu laha, Mwenyezi Mungu akamsamehe madhambi yake. Angalia wewe unaacha kufanya kheri, unaiona ndogo. Maji tu half liter, nusu lita, ilete msikitini, mpe mtu. Ndio maana nikakuuliza katika siku mbili zilizopita umefanya nini ambayo ni kubwa, unaweza ukasema hili nimelifanya, lakini nalitarajia sana kwamba ndilo litakalonipeleka peponi. Kwa sababu ndugu zangu, Uislamu sio kusali peke yake. Uislamu ni jumla ya khisali, mambo mazuri mazuri tena yamekusanywa. Isikilize hii aya, aya nambari 277 kama sijakosea, au 177, 277, Suratul Baqara. Allah anasema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billah. Watu walipogeuziwa qibla wakaambiwa badala ya kuelekea Maka elekeeni, badala ya kuelekea Baitul Maqdis elekeeni Maka. Wakasema kwa nini tumebadilishiwa qibla? Wengine likaona jambo kubwa sana, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, mpaka Mayahudi pia wakasema Muhammad hamfuati Ibrahim, law kana yatba'uhu lama ghayyara qiblatahu lianna Ibrahima wa Israila wa haulai kulluhum Musa wa kanu yuyammimuna wujuhahum shatra Baitil Maqdis. Hawa wote walielekea Baitul Maqdis. Vipi Muhammad anabadilisha kibla cha watu hawa na anadai kwamba yeye ni katika watu wa Ibrahim? Na Waislamu wengine wakaona uzito. Allah akateremsha hii aya, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib. Hilo la kuelekea mashariki au magharibi katika sala sio jema tu, sio kwamba huo ndo Uislamu tu, sio hoja tu kwamba mtu anaelekea huko au kule, lakini angalia mambo ya kheri ambayo mengi yanakupiteni. Walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir. Katika wema hisabu mambo, man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibnas sabil was sailin wa fi riqabi wa aqama as-salah. Sala imetajwa huko, sijui namba 9, sijui namba 10. Wa ata az-zakata wal mufuna bi'ahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's. Kisha haya mambo yaliyotajwa yote sema ulaika alladhina sadaqu, wenye kuyafanya hayo ndo wa kweli. Wa ulaika humul muttaqun. Mambo mangapi hayo? Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib, si wema peke yake kuelekea mashariki wala magharibi katika kibla. Suala la kibla sio wema tu, walakin albirra man amana billah, lazima imani iwepo. Iman kwanza ya kumwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho. Na ukiwa na iman utakuwa na akhlaq, bali akhlaq ndo dini. Ndugu zangu, sisi hatuna msiba wa kufa watu wala mashekhe wala wazee. Msiba wetu sisi ni wa kukosa adabu na tabia katika jamii ya Kiislamu. Huu ndio msiba mkubwa. Shauqi anasema wa idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alaihim ma'taman wa awila, watu wakipata msiba wa tabia, wakimomonyoka maadili yao, hao ndo wakuwekewa matanga na kuliliwa. Watu wanalia, ukiwauliza kafa nani? Mmomonyoko wa maadili. Mna haki ya kulia. Wa badala min an nabki dumuan yajibu an nabki daman. Tena sio kulia tu, badala ya kulia machozi tunapaswa kulia damu. Jinsi watoto wetu wamekuwa hawana adabu, si wanaume si wanawake. Msiba mkubwa tuliokuwa nao sisi wa ukosefu wa adabu, tukidhani kwamba adabu ni kitu kingine na Uislamu ni kitu kingine. Kumbe Uislamu ni adabu na tabia. Siku zote napiga mfano huu kwamba upo Waislamu wako makundi mawili. Kuna kundi la watu wazuri wa dini lakini wabaya wa tabia. Kuna wengine wazuri wa tabia lakini wabovu wa dini. Yako makundi hayo ndiyo mawili makubwa. Kundi ni wazuri katika dini lakini ni waovu wa tabia, na kundi ni waovu katika dini lakini ni wazuri wa tabia. Yote makundi yote haya wrong, hayafai kuwepo katika Uislamu. Huwezi kuwa mzuri wa dini ukawa mbaya wa tabia, wala ukawa mzuri wa tabia ukawa mbaya wa dini. Yani una tabia nzuri lakini husali, una tabia nzuri lakini hufungi, lakini unawaheshimu watu. Ukimwona mtu unamsalimia, unamsikiliza mzee wako, kusali husali, unasaidia watu, charity zote hizo, sadaka unafanya. Akisikia mtu kafa, ni wewe wa mwanzo umefika, unashika jeneza lake, unakwenda kumzika, lakini unampeleka msikitini, wewe unakaa kule unamuingiza tu, sema ah, Mungu atamrehemu. Wewe hukosekani pahala popote ambapo watu wanahitajika, utahitajika, upo. Hii ni akhlaq nzuri sana, lakini upande wa dini zero. Na kuna wengine dini, oh mashaallah, adhana ikiadhiniwa yeye ndio wa kwanza msikitini na sunna zote. Saa nyingine kanzu yake inafika karibu magotini na ana mswaki hapa, ni kabla Allahu akbar anapiga mswaki kwanza. Lakini akipita huyo pahala hasalimii yoyote, kwa sababu wote motoni, yeye peke yake ndo anakwenda peponi, na akisalimiwa haitikii. Na mimi sipokei salamu za makhurafi, mimi sipokei salamu za watu wa bid'a. Na huyu kila kipindi cha sala yupo. Akifa mtu asema kafiri huyo, kishakufa, msimlete hasa hapa msikitini kwetu. Pepo na moto iko mfukoni kwake. Lakini katika dini mashaallah, na tena amehifadhi Qur'ani mwenzenu, yani ni mtu nambari moja, lakini upande wa tabia amefeli. Lakini dini, hawa wote wawili hawafai kuwepo katika Uislamu. Innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Watu ni tabia ndo wanabakia kwa tabia zao, zikiondoka tabia wameondoka na wao pia, usiwahesabu kwamba wapo. Sasa hilo ndo tatizo letu katika jamii yetu. Utakuta mtu khamsu salawat, lakini khabith katika akhlaq zake na muamala wake na watu, hafai kabisa katika dini. Sasa zitakufaa nini sala zako hizo?